Ulimwengu wa burudani uko hapa, uko hapa kukusogezea yote kuhusu mastaa wako na matukio yao kila siku. Suma ENT live and direct.
Si bwana namo mtazamaji wa Suma Media, hizi ni stori za mastaa. Nikiwa leo nimemtembelea mwanangu sana akuita Form 7. Wewe unakuwaje?
Kama ka utawala ya.
Mnyama mwingi. Naona happy sana. Eh bwana, Form 7 kuna ngoma fulani umeiachia, watu wengi wakawa na jaji kwamba au umeumizwa na mapenzi, lakini kuna watu wengine wanasema hapana, huyu kwenye mapenzi bado hajafika. Hem, tupe idea ilikuwaje mpaka ukatoa ngoma inayo hit kama ile?
Hamna, mimi cha kwanza ninachofikiria ni vitu ambavyo vinavyowakuta watu. Ukiangalia mapenzi yanawakuta watu wengi, wanaumizwa watu wengi. Hata kama sijaumizwa mimi, lakini kuna mtu ameumizwa. Ndo kazi ya msanii. Yaani msanii unaangalia ujumbe unawafikia vipi raia wako. Sijui ushanielewa. Kuna watu wanaumizwa mitaani, kuna watu kwa kuna vitu vingi. Ya, sio kwamba nimeimba vile ndo kwa mimi ndo nimeumizwa, mimi sijaumizwa mapenzi wala nini.
Kuna watu wengine wanasemaga wanaweza kaona wewe umepitia situation kama ile, ndio maana unaandika kuimba kwamba unaandika ngoma kama ile, lengo yule mtu aliyekuumiza ujumbe umfikie. Je, haya maneno ya kweli?
Sana ni. Mimi sijaumizwa mapenzi. Yeah.
Lakini umeimba kwa ajili ya watu wengine.
Yeah, nimeimba kwa ajili ya mashabiki zangu na watu wengine ambao waliumizwa na mapenzi na hivyo, yani wengine burudani, wengine hawajui hata mambo ya mapenzi, wala wanasikiza mziki mradi wameimba tu mstari mkali nini hivyo yani. Yeah.
Kwa upande wako wewe msanii wa Singeli, unaona mziki wa Singeli tukiupambania, au upande wako wewe unaweza ukaamini kama unaweza kufika international?
Naamini na imani ipo. Mziki wa Singeli tukiupambania unafika international, kwa sababu hata mziki wa Singeli upotoka mpaka sasa hivi ulipo, alhamdulillah. Yaani mziki wa Singeli wa zamani na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tukiongeza juhudi na ubunifu kila siku kuunda vitu vipya, na imani utafika mbali zaidi ya hapa.
Kipindi Msaga Sumu anaanza kuimba Singeli, watu wengi kama wakawa wanambeza kwamba Singeli ni mziki gani, lakini sasa kizazi cha sasa hivi inaonekana ndio kinajikita, afu vipaji vipo vingi sana kwenye upande wa Singeli. Ama upande wako wewe ukimwangalia Msaga Sumu alivyokuwa anaimba mwanzo na by the way nyinyi mnavyoimba sasa hivi, unaona kuna utofauti gani?
Utofauti upo mkubwa kwa sababu ndo ubunifu wenyewe. Haiwezekani mpaka sasa hivi tungekuwa tunaimba hapo kama Msaga Sumu, mpenda Simba mshabiki wa so kweli. Kila siku inabidi yani ye mkubwa akatuanzishia, sisi ni ubunifu. Kipindi kile mziki wa Singeli ulikuwa unapigwa tu kibati cha taarabu, kinashikiliwa, kinaachiwa, inapigwa bamba, inapigwa bezi, mziki umekamilika. Lakini sasa hivi kuna mziki wa studio, full studio, watu wanachonga vinanda nini. Hauna tofauti na Bongo Flava hata kwenye kurekodi kwake na kumixing kwake. Yeah.
Lakini ingaje nyinyi mnatumia sana ma DJ.
Si tunatumia ma DJ kwenye show. Kwa sababu afu ukiangalia yani mziki wa Singeli inabidi upewe heshima yake kubwa sana kutokana na sisi hata show zetu hela zetu tunakula kwa jasho. Wewe mwenyewe unaona pale DJ anahangaika, ni DJ mziki unapigwa live pale, unausikia. Yeah, yani huo ndo ubunifu wenyewe na utofauti wa mziki wa Singeli na mziki mwingine.
Na upande wako wewe ukiwa kwenye show live na ngoma ukirekodi kuna perform, unaona kuna utofauti gani?
Show live unapiga kwa vibe, ukirekodi una relax, una relax, afu mziki wa studio yani unakuwa unachujwa nini, unamixiwa vizuri, ila show live pale yani inakuwa ni vibe tu unapiga tu.
Kwa hiyo ina maana ukiharibu show live pale unakuwa umeharibu kweli kweli.
Kwa mimi wewe siwezi nikaharibu show live hata siku moja. Yeah,
No, noma sana. Na tumzungumzie kwa mfano Dogo Pateni, Sajenti, ukija kuangalia kuna MC Zomofan. Wanakupa chachu gani au changamoto gani upande wako wewe kwamba wana ili uweze kujitahidi na kuongeza juhudi na ubunifu?
Mi hanipi changamoto yoyote. Kwa sababu wao wanafanya mziki, mwenyewe anafanya mziki. Katika maisha haitakiwi kumwogopa mtu. Yeye anachokifanya yeye mwenyewe anakifanya. Kwa mimi na imani hiyo. Kuna labda level itakuwa amenipita, wapo mbele zaidi yangu, lakini isiwe sababu ya mimi kusema namuogopa fulani, namuheshimu kwa ukubwa wake, ila siwezi nikamuogopa. Sijui ushanielewa, kutoka mimi nafanya kitu changu na anafanya kitu chake. Hata Mbuli alianza kama mchicha, yani kabla yeye kuwa yeye alikuwa yani alianza chini akapanda juu. Kwa hata na mimi na imani kwamba nikikazana, nikipambana nitakuwa kama yeye.
Mashabiki na watu wengi wakawa wanasema kwa sababu upo karibu sana na Sajenti, umekuwa kama umetengeneza beef kwa upande wa Pateni. Je, haya maneno ni ya kweli?
Hapana, mimi sina bifu na mtu yote, sina bifu na Pateni, sina bifu na Sergeant, wote ni wanangu. Ya, na kuhusu ile ngoma, kabla kumcheki Sergeant nilimcheki Pateni. Yaani sina bifu, yani wanangu kabisa. Na hata hapo kesho kutwa hapo siku ya tarehe 14 uzinduzi wa One Day Yes, utamwona Pateni na utamwona Sergeant. Ya, kama ningekuwa na bifu nao usingewaona na asingekuwepo. Ya, na wote nimewaalika watakuwepo. Fresh, tutaenjoy wote. Kwa hiyo mimi sina bifu na Pateni popote alipo mwanangu. Shout out, nakukubali sana.
Na upande wa Sajenti.
Mwanangu Sergeant namkubali sana. Mimi sina bifu nao. Na hata imani wao wenyewe hawana mabifu. Sema baadhi ya watu tu wanapenda kucompare mambo ya.
Yaani kipindi wanatoka ilisemekana kwamba Sajenti kuna kitu alimkosea Pateni, ndio maana kama kuna utofauti hivi. Umeona? Lakini sasa na wewe ulipokuwa karibu na meneja Bedalonso pamoja na Sajenti wakajua na wewe utakuwa na bifu na Pateni. Kwa mashabiki walikuwa wanazungumzia hivyo.
Na hapana, mimi sina bifu na mtu yoyote.
Una bifu.
Yeah.
Unaishi safi.
Mimi naishi poa.
Na tuzungumzie show yako ambayo unaenda kuipiga tarehe 14. Surprise gani ambayo umeandalia mashabiki zako au watu wengine ambao hawajawahi kukufahamu lakini tarehe 14 ndio wanaenda kukufahamu pia?
Tarehe 14 tunaenda kuzindua One Day Yes. Ya One Day Yes night zitapigwa nyingi pale. Surprise zitakuwepo kibao. Wasanii ni wengi, hata wengine wasiokuwa kwenye cover utaona atakuwepo. Cha kufanya wasogee Tip Top Manzese kwa shilingi 5,000 watajipatia burudani kibao. Cha kufanya sogea mapema saa 3 mpaka asubuhi, yani tunaruka tu, yani hapo miziki tu, hamna sijui mama Ashura kamtunza nani, sijui nani kamtunza nani, haina kwaya, yani hapo singeli mwanzo mwisho.
Mbona hapo kama unamsema mtu hivi?
Namsema mtu gani? Mimi simsemi mtu.
Yaani kwamba Mama Ashura kamtunza fulani, kwa sababu kuna wasanii wanaopiga show wanatunzwa.
Sasa sikuna
Sasa kama unamsema mtu hivi.
mimi simsemi mtu. Ya, siwezi nikamsema mtu. Kuna show naenda ni zile show za wanawake, mara sijui katunzwa kijola, kalegesha nini sijui, yani zile. Sasa hapo kutakuwa hamna mambo hayo. Yaani hapo ni miziki tu mwanzo mwisho, haina vijola, haina nini.
Okay. Tutegemee labda surprise ya msanii gani mkubwa ambaye watu wengi hawakumuona by the way muda, ila watamuona siku hiyo ya tarehe 14.
Sasa surprise, wewe ushasema surprise, surprise itajwi. Yaani cha kufanya wasogee. Surprise itakuwepo kibao na sio mmoja. Wapo kibao.
Labda tutegemee kumuona K-Pizzo.
Hapana. K-Pizzo hatakuwepo kwa sababu yani sijamwalika. Yeah.
Labda kitu gani kilichosababisha usimwalike mwanao sana?
Mimi K-Pizzo sina ukaribu naye.
Okay. Lakini ni msanii mwenzio.
Sina ukaribu naye. Ni msanii mwenzangu na anafaa poa na namjua na anafaa vizuri na namkubali, sema sijapata bahati ya kuwa rafiki yangu. Yeah.
Okay, na nimeambiwa pia wewe unaigiza. Ni kweli?
Hapana.
Unaigiza. Wewe ni msanii tu wa kuimba.
Mimi msanii wa kuimba.
Okay.
Yeah.
Noma sana bwana, nikutakie show njema, majukumu mema.
Saluti.
Pamoja. Bwana, hii ilikuwa ni Suma Media, stories za mastaa. Nilikuwa napiga story mbili tatu na mwanetu wa kuita Mo 7, ambapo show yake inapigwa tarehe 14 pale Tip Top Manzese. Sasa hii sio ya kukosa. Hii ilikuwa ni Suma Media, stories za mastaa hapa Sinza.
Kwa.